Haya Juma, zamani tulikuwa tunasema kwenye Radio Tanzania sema jukwani lako.
Jukwani lako. Jamani, kwa mnao muulizia dada yetu Dida ana majukumu mengine hapo chini na ya kinchi.
Dida Majukumu ya kinchi.
Ana majukumu hapo chini, kwa hiyo sasa hivi atapanda juu, tutaungana naye hapa chini.
Tutaungana naye.
Hapa juu, I mean, yupo chini huko, anamalizia malizia vitu, matangazo ya watu, si unajua? Kwa hiyo atakuja sasa hivi. Kwenye za ndani leo Babwidi, lile sakata ambalo limeshika nchi la Dr.
Lipi?
Mwaka pamoja na mke wake aliyekuwa mke wake Queen, maana kashamwacha tena kwa talaka,
Aliyekuwa mke.
aliyekuwa mke. Ndoa rasmi imevunjika, imevunjwa tuseme rasmi,
Ndoa haijavunjika kwa wao makubaliano, imevunjwa
imevunjwa kidini, kidini imevunjwa.
kidini. Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA, taasisi ya Kiislamu, imevunja rasmi ndoa ya Dr. JJ Mwaka na aliyekuwa mke wake Queen.
Mwaka na aliyekuwa mke wake Queen. Sasa mimi hapa kuna na kitu cha kujiuliza. Ndoa imevunjwa. Mimi ninavyojua BAKWATA, kama si kwa upeo wangu mdogo ambao ninao, utanisawazisha ninapoteleza.
Ndio, ndio.
BAKWATA ni sehemu ambayo inasuluhisha. Hawapo kwa ajili ya kuvunja ndoa, na kidini taraka ni jambo baya sana, kwamba mtu ukishapewa talaka basi ardhi na mbingu zinatetemeka. Mwenyezi Mungu huwa hapendi. Sasa hii imekuwaje?
Aha. Haya.
Viongozi wetu wa dini wameivunja ghafla ghafla hivi?
Swala liko hivi, ndio maana likaitwa baraza, ni la kusuluhisha matatizo yote ambayo yanatokana na sheria za Kiislamu.
Okay.
Wako pale kuto kupindisha sheria.
Okay.
Kwa hiyo wao wana mamlaka, ndio maana kuna kadhi pale. Kadhi anasikiliza pande zote mbili. Akiona kuna mashiko, kwa sababu yani inawezekana mpaka kufikia hatua hii ya kuvunjwa, kwenye hii ya kuvunjwa inawezekana ashasikilizwa dokta, ashasikilizwa pia na Queen.
Waliitwa wote wawili pamoja? Kuna mmoja kagoma kwenda. Na Queen.
Kwa katika mashiko imeonekana hoja labda za Queen zina mashiko zaidi, na labda wao baraza kwa hekima zao na kwa mujibu wa dini, kadhi ameona kabisa kinachoendelea hapa, yani kwa vyovyote, kwa sheria zetu na tulivyosikiliza mlolongo wa maisha yao na kila kitu, kwa vyovyote hapa hii ndoa haiwezi kufanya nini, kuendelea.
Kuendelea.
Ni inaswihi kuivunja.
Okay, inasui kuvunjika ndoa.
Inaswihi kuivunja.
Sasa kwa kipindi chote ambacho Queen alikuwa anadai talaka yake, mbona hakupatiwa?
Wako pale yani maana
Hawakuliona hili?
hakupatiwa kwa sababu shauri lilikuwa limepelekwa, shauri lilikuwa linasikilizwa. Kwa hiyo Queen yeye akaona labda kwa sababu shauri linapigwa kalenda kila siku, akaamua kwenda pale ili kudai haki yake.
Kila siku ndo akaamua kwenda kufanya vurugu.
Sasa baraza kama baraza ili limeona na Sheikh jana kafunguka, kwa sababu isije ikaonekana kwamba baraza wanachelewesha haki za mtu, wakaamua wakae kwa dharura mashekhe wote wa mkoa wa Dar es Salaam ili kuweza kupitia sheria na vifungu, kupitia mwenendo wa ndoa na faili zima ambavyo ilivyokuwa.
Okay.
Mwisho wa siku wamejiridhisha, basi tuivunje ili kulinda taasisi kama BAKWATA isionekane kwamba inaigamia upande mmoja wa nini, wa sheria.
Mimi kwangu nilitarajia kwamba viongozi wetu ambao wamepewa mamlaka hayo ya kusimamia wangewakalisha chini, kwa sababu ni vijana wao, wangewakalisha chini na kuambia na kueleza, ndoa ingeendelea. Ndio maana ya kuwa kiongozi wa dini.
Sasa inatokea kitu kimoja Juma. Baraza la Waislamu Tanzania, ndio maana Juma pale inaitwa ni sehemu kadhi anasimama kwa kusimamia sheria, kama unavyoona mahakamani kuna hakimu kusimamia sheria za dini za Kiislamu.
Na sio kupitisha tu pap.
Na ndio maana mwanamke ukiona unanyanyaswa huko nyumbani, unanyanyaswa na ukaona kabisa mimi ni haki yako kudai talaka. Unaweza ukaona kabisa mimi ninavyoona mume wangu ambavyo anaishi na mimi, unamuomba talaka niondoke kwa sababu ananyanyasa, mume hataki. Sehemu ya kukimbilia ni BAKWATA kwenda kuidai talaka yako.
Aha.